Amen. Aliwaambia enendeni. Wakati wanajiandaa kwenda kuhubiri, anawaambia subirini. Luka 24:49. Kitabu cha Luka na kitabu cha Matendo ni ujumbe mmoja. Kivipi ni ujumbe mmoja? Mwandishi wa kitabu cha Matendo ndiye aliyeandika Luka, na unapovijumlisha vyote ni 25% ya Agano Jipya. 25% maana yake ni robo ya Agano Jipya. Robo ya Agano Jipya. Mwalimu anaweza akatoa mtihani akasema nionyeshe robo ya Agano Jipya. Huu ni mtihani mgumu sana, tulikuwa tunakutana nayo mitihani hiyo kwa walimu wetu. Onyesha robo ya Agano Jipya. Mtu anaanza kuhesabu makaratasi. Sha, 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 sha. Ehe, yapo mangapi? Yapo 360. Haya, hebu gawa kwa 4. Yaani, alafu anamaliza anasema robo inaanzia Mathayo mpaka Marko. No, inaanzia Mathayo mpaka Yohana sura ya 11. Hapana, hiyo sio robo ya Agano Jipya. Robo ya Agano Jipya ni kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume. Umemaliza. Amen, amen, amen. Ehe, kwa hiyo anawaambia enendeni, alafu anawaambia subiri. Hili ndilo jambo la kwanza tunaloliona kwenye hii mistari mitano. Jambo la pili analowaambia, chochote cha Mungu kinatoka juu. Ndiyo maana anawaambia subirini mpate uwezo utokao juu, mpate uwezo utokao juu. Chochote cha Mungu kinatoka wapi? Mume kwa binti ambaye anatoka kwa Mungu anatoka wapi? Mke pia anatoka juu. Baraka za Bwana zinatoka juu. Neema ya Mungu inatoka juu. Wokovu wa Mungu unatoka juu. Kila kitu kinatoka juu. Hakuna kitu ambacho hakitoki juu ambacho ni cha Mungu. Kwa hiyo hii mistari inaonyesha hivyo jambo la pili, kwamba chochote cha Mungu kinatoka juu. Ili uthibitishe, Yakobo 1:17 inaongea. Yakobo 1:17, hiyo hatutasoma. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini mstari wa 6 mpaka wa 8, wa 6 mpaka wa 8 tunaona inavyofanana na Yohana 18:36. Twende Yohana 18:36 tuone inavyofanana. Yohana 18:36 inafanana na mstari wa 6 hadi wa 8. Tuone maajabu ya hii makala hii. Yohana 18 mstari wa 36 inafanana na mstari wa 6 wa Matendo 1 mpaka mstari wa 8. Yohana 18:36. Umefika pale? Umefika pale. Biblia inasema hivi, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Twende mstari wa 6 tuone inavyofanana. Twende Matendo 1:6 hadi 8 uone kitu hapo. Mstari wa 6, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Unaona? Kwa hiyo mstari wa 6 mpaka wa 8 unatafsiriwa na Injili ya Yohana 18:36. Unaona sasa Biblia inavyojitafsiri. Wanamuuliza, wakati gani unaporudishia Israeli ufalme? Ni wakati huu. Mstari wa 7 akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo tunaona tafsiri ya mistari hii mitatu ya Matendo ya Mitume 1 mstari wa 6, wa 7 na wa 8 inatafsiriwa na Injili ya Yohana 18 mstari wa 36. Inatafsiri kwamba nini? Ufalme wa Yesu ni wa juu. Amen. Na shahidi wa kweli ni yeye Yesu. Sasa tunaposema hivyo tuna maana gani? Kwamba kama Yesu ni shahidi wa kweli na yuko ndani yetu, na sisi pia ni mashahidi wa Mungu. Maana tunaye aliye wa kweli aliye ndani yetu. Kwa hiyo akiwa ndani yetu anatufanya na sisi kuwa wa kweli. Ndilo kusudi la Yesu kuingia ndani yetu. Mtu anaweza akakukweshe akakuuliza swali kwamba niambie kusudi la wewe kumpokea Yesu. Unamjibu, Yesu ni wa kweli, ndiye shahidi wa kweli wa Mungu ambaye Mungu alimwamini akamtuma ulimwenguni ili aitimize kazi yote ya Mungu. Na huyo Yesu hajaenda tu mbinguni. Phenomenal expression, kulingana na unavyoelezea jambo alienda, lakini scientific language, lugha ya kitaalamu, maana yake yuko ndani yangu, na kama yuko ndani yangu, yeye ni shahidi wa kweli na mimi nimekuwa wa kweli. Ndiyo maana kwa kumpokea yeye Yesu kuwa ndani yangu, nimekuwa mwana wa nani? Nimekuwa mwana wa nani? Wa Mungu, sawa sawa na nani? Na Yesu. Kwa hiyo Yesu sasa hivi haitwi mwana pekee, yeye ni mzaliwa wa kwanza, sisi tumekuwa wazaliwa wa pili. Ndiyo maana ili tuwe wana wa Mungu lazima tuzaliwe mara ya pili. Kwa nini tusizaliwe mara ya kwanza? Aliyezaliwa mara ya kwanza ni Yesu Kristo. Sisi tunazaliwa mara ya pili. Je, kuna mwingine atazaliwa mara ya tatu na ya nne ili Mungu awe na wana sasa wengi zaidi? Hapana, wote wanaozaliwa wanazaliwa mara ya pili, kwa sababu wanazaliwa kwa kumpokea Yesu na kumwamini. Semeni amina kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 9 unajitegemea. Mstari wa 9 unajitegemea. Hili ni jambo la nne tunaloliona. Tumebakiza mambo matatu, hili na mengine mawili. Mstari wa 9 unajitegemea. Yesu anainuliwa juu. Tusome mstari wa 9. Yesu anainuliwa juu. Mstari wa 9 wa Matendo 1. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa juu, wingu likampokea kutoka machoni pao. Hapa tunaona Yesu anavyoinuliwa. Kuna mambo mawili hapa nimeandika ili uweze kuyaelewa. Mambo mawili kuhusu Yesu kuinuliwa juu. Haleluya. Mambo mawili kuhusu Yesu kuinuliwa juu. Jambo hili limerudiwa na Luka 24:49 hadi 51. Luka 24:49 hadi 51. Kuinuliwa juu maana yake alichukuliwa juu mbinguni. Marko 16:19. Marko 16:19 alichukuliwa mbinguni. Lakini pili, kuinuliwa juu maana yake alichukuliwa katika utukufu. Tunauona huo utukufu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16. Timotheo wa kwanza 3:16 tunaona kuinuliwa juu ni Anachukuliwa katika utukufu. Amen. Mfano wake ni Luka 16:22, Lazaro naye anainuliwa katika utukufu, maana yake anachukuliwa na malaika mpaka mbinguni. Ndivyo ilivyokuwa na Yesu. Kwa hiyo ushahidi huu tunauona pia Luka 16:22. Hapa mbinguni na maeneo mengine utaona majina fulani yanatajwa. Moja, paradiso. Ukisikia neno paradiso ni mbinguni, lakini jina lingine panaitwa kifuani pa Ibrahimu. Bado hiyo yote ni mbingu. Amen, amen, amen. Tano, jambo la tano. Naomba twende haraka kulingana na muda wangu. Jambo la tano na la sita ambalo tunaenda kuliona ni mstari wa 10 hadi wa 14. Mstari wa 10 hadi wa 14. 10 hadi 14. Kuna mambo matano hapa, naomba niyataje bila kusoma hii mistari. Mambo matano yako hapa nimekuandikia mtazamaji wangu, ili uweze kupata faida, upate faida. Kuna mambo matano kwenye mistari hii, wa 10, 11, 12, 13 na 14. Mistari hii ina mambo matano. Moja, tunaona jambo linaitwa mwendo wa Sabato. Umeliona? Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu atakuja jinsi hiyo hiyo mliyomuona akienda zake. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mzeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Nataka tulione hili neno. Mwendo wa Sabato ni kitu gani? Ni mita 1000 au kilomita mita 1000. Mita 1000 ni zipi? Nataka nikuonyeshe mita 1000. Ukipiga hatua moja ya kwako hivi, hizi ni mita 2. Hizi ni mita ngapi? Hizi ni mita ngapi? Hatua moja ni mita ngapi? Kwa hiyo mita 1000 ni hatua 2000. Yaani mita moja, mita moja, mita 1000, hatua 2000. Kwa hiyo mita moja ni sawa sawa ya hatua moja sawa sawa na mita 2. Sasa hii ni hatua kubwa. Acha vile vihatua vya watu wafupi wafupi vile, hiyo hawataweza, maana hakuna mita fupi na ndefu, mita ni ile ile. Kwa sisi ambao tuko level, sisi ndio tunaoweza kuweka hivyo. Lakini pia tunaona watu wawili wenye nguo nyeupe, ni malaika wanaotokea pia kwenye sura ya Kutoka 15 mstari wa 3 kwa Musa na Elia. Malaika hawa kwa sura ya Musa na Elia, hawa ni malaika wanatokea kwa sura ya Musa na Elia, tunawaona Kutoka 15 mstari wa 3. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Haya ni mambo ambayo unayapata mistari hii tunayoiangalia. Lakini lile wingu Kiebrania tunaita Shekaina au Shekina, Linaandikwa S-H-E, She, K-I, Ki, N-A, na H, Shekina. Kwa wingu hapa lina maana ya utukufu. Kiebrania Shekina inamaanisha utukufu wa Mungu unaokuongoza. Ukisoma Nyakati wa Pili sura ya 5 yote utaona Shekina. Kwa hiyo tunatakiwa kuongozwa na utukufu, na huu utukufu wa Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Ukiwa naye basi unalo wingu. Mara nyingi huwa tunasema wingu limeshuka. Kuna lugha zinatumika hivyo. Huyo ni Roho mwenyewe. Ukisikia lugha hiyo inamaanisha ni Roho mwenyewe. Lakini jambo lingine tunaloliona kati ya mambo matano niliyokuambia ni ahadi. Hili ni jambo la nne. Ahadi ya pili ya Yesu kurudi tena kutuchukua. Tunaiona 9 kuanzia 9 mpaka 14. Hii mistari yote. Matendo 1:9 mpaka 14. Ahadi ya pili ya Yesu kurudi tena kutuchukua. Kwa hiyo mistari hii inatuambia tuwe tayari, tuwe tayari, tuwe tayari, tuwe tayari, tuwe tayari kwa ajili ya kuondoka. Kuna ahadi. Amen. Mwisho kabisa, mistari hii inazungumza juu ya mtu wa rohoni anavyotakiwa kuwa. Mtu wa rohoni anavyotakiwa kuwa. Anatakiwa awe tayari kuondoka saa yoyote. Andika twende. Mtu wa rohoni anavyotakiwa kuwa. Yesu anapochukuliwa kwenda juu ni mtu wa rohoni anavyotakiwa kuwa, alichukuliwa kwenda juu. Kwa hiyo mtu wa rohoni anavyotakiwa kuwa, anatakiwa awe tayari kuondoka saa yoyote. Yule ambaye hana mpango wa kuondoka saa yoyote, huyo sio wa rohoni. Ndio maana kanisa la kwanza linahubiri, linasema ya kwamba linahubiri, alafu wakati wa salamu yao linasalimiana Maranatha, the Lord is coming. Maranatha, kwamba tuko tayari, sisi ni watu wa rohoni. Maranatha. Wao hawakusalimiana, Bwana Yesu asifiwe. Walisalimiana Maranatha, Maranatha, Maranatha. Huyu anafika anasema Maranatha na wewe unasema Maranatha, kwamba mimi ni mtu wa rohoni na huyu anasema na mimi ni mtu wa rohoni. Maana yake tuko tayari kunyakuliwa. Kwa hiyo mistari hii inafundisha mambo haya matano. Mojawapo jambo la tano ni hilo kwamba mtu wa rohoni anavyotakiwa kuwa. Mtu wa rohoni anavyotakiwa kuwa. Ukitaka kwenda rejea, nenda pia Kutoka 15 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kutoka 15 3 mpaka 6 utaona vitu vya ajabu sana kwa mtu wa rohoni. Twende tumalize na jambo la 6. Baada ya hapo nikupe hitimisho kwa kuangalia mambo mawili tu. Hitimisho la mambo mawili tu kifupi. Jambo la 6 ni sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 26. Mstari wa 15 hadi 26. Amen, amen, amen.
Amen.
Mstari wa 15 hadi 26. Hapa ujumbe ni kuchaguliwa kwa Matia. Mistari hii inahusu jambo moja tu, kuchaguliwa kwa Matia baada ya Yuda Iskariote kufanya mambo yafuatayo. Moja, kumsaliti Yesu mwana wa Adamu na kumbusu. Kwa hiyo baada ya Yuda kufanya usaliti na kumbusu Yesu, yani kumuonyesha Yesu kwamba Sio adui yake, lakini akafanya tendo la kinafiki. Anambusu kuonyesha mimi sio adui, lakini ameshamsaliti. Lakini pia alimuuza Yesu vipande 30, tunaona kwenye maandiko. Na Yuda peke yake ndiye alikuwa na rangi tofauti na wanafunzi wa Yesu. Peke yake alikuwa na rangi tofauti. Yeye peke yake, wengine wote walifanana kasoro yeye. Ndio maana alitokea yeye, wengine wote walifanana wote. Ukikutana na Petro anafanana na Mathayo, anafanana na Yuda, anafanana na Yohana, anafanana na Andrea, wanafunzi wote kasoro Yuda tu ndiye alikuwa tofauti na wengine 11. Wengine wote walifanana wote kasoro yeye. Tunajifunza kwenye Biblia mambo haya. Lakini sifa za Yuda nataka nizitaje kwa haraka. Kwanza, alikuwa mwizi wa fedha, lakini pili alikuwa mtunza hazina wa fedha za Yesu. Kwa hiyo alikuwa akitunza na dokoa. Hizo ndizo zilikuwa sifa zake. Zingine zipo nyingi, lakini hizo ndizo kubwa nataka uzione. Sasa Matia anachaguliwa. Matia anachaguliwa, lakini uchaguzi huu haukuwa wa kibiblia. Kuna viongozi ambao wapo kwenye viti vya uongozi lakini hawajawekwa na Mungu. Tutawajuaje? Tunamuona Matia. Swali, kuchaguliwa kwa Matia aishike nafasi ya Yuda, wanafunzi wa Yesu walifanya vizuri? Kuchaguliwa kwa Yuda aishike nafasi ya Yuda, Kuchaguliwa kwa Matia ashike nafasi ya Yuda. Je, wanafunzi wa Yesu walifanya vizuri au vibaya? Naomba nani ajibu hapo, tutachelewa. A inasema walifanya vizuri. B inasema walifanya vibaya. Wewe utachagua ipi? Jibu ni kwamba A walifanya vizuri, si kweli. B walifanya vibaya. Hilo ndilo jibu. Kwa nini walifanya vibaya? Matia hakuwa na sifa za kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hakuwa na sifa. Ndiyo maana ukiambiwa taja wanafunzi wa Yesu, huwezi kusema nimtoe Yuda nimweke Matia. Bado Yuda anaitwa mwanafunzi wa Yesu aliyemsaliti, ana jina hilo. Huwezi kusema badala ya Yuda sasa Matia. Matia hakuwa na sifa za kuwa mwanafunzi. Zilikuwepo sifa ili mtu awe mwanafunzi wa Yesu, awe kwenye nafasi hiyo, walizingatia sifa. Amen, amen, amen. Ehe, kwa hiyo hakuwa na sifa. Nani sasa alitakiwa kubeba hiyo nafasi? Nani alitakiwa abebe nafasi ya Matia? Nani? Jibu ni moja tu, Mtume Paulo. Anajiita mtume kama mitume wengine. Kwa hiyo huyo ndiye alikuwa na sifa ya kubeba nafasi hiyo, Mtume Paulo. Ndiyo maana Matia hatumuoni kabisa kwenye sura zote za Matendo tofauti na Matendo moja anapochaguliwa, hatuoni alama yoyote. Hii inatafsiri kwamba mtu yeyote ambaye hana roho wa Mungu au hajachaguliwa na Mungu au hajaokoka hana alama kwenye maisha yake ya wokovu. Ataishi bila alama, ataishi bila alama. Ili uweke alama, unamhitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuacha alama yoyote. Anayekuandaa kuacha alama ni Roho wa Bwana. Tumalize na hitimisho. Hitimisho linasema jinsi ya kuunganisha vitabu viwili hivi vya mwandishi mmoja. Jinsi ya kuunganisha vitabu hivi viwili vya mwandishi mmoja.
Jinsi ya kuviunganisha, vinaunganaje? Ni sura gani inaunga sura gani? Ni sura gani inaunga sura gani? Utaunganishaje Matendo na Luka? Luka ni volume 1, alafu Matendo volume 2. Sehemu ya kwanza ni kitabu cha Luka na sehemu ya pili ni kitabu cha Matendo. Tunaunganishaje hivi vitabu? Vinaungana namna hii. Kitabu hiki kinaanzia, Matendo inaanzia Luka 24 kuungana, kwenye kuungana, lakini kwenye kwenda sambamba ujumbe mmoja inaanzia Luka 1. Luka 1 ndipo ujumbe unapoanzia wa Matendo, lakini kwenye kuviunganisha tunakiunganisha kupitia Luka 24. Luka 24:47 inaungana na Matendo 1:8. Twende Luka 24 tukiunganishe, alafu niweke hitimisho. Luka 24, rudi nyuma Luka, rudi nyuma kidogo. Luka 24 sura ya mwisho ya kitabu cha Luka 24, mistari hapo ni 44 hadi 53, lakini nimekupa tu mstari mmoja wa 47. Nataka tuusome uone kinavyoenda kuungana na Matendo ya Mitume. Biblia inasema na kwamba mataifa yote, sasa imeanzia herufi ndogo kibiblia kwa lugha ya Warimu, hatuanze na herufi ndogo sentence, kwa itabidi tupande kidogo. Mstari wa 46 akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Yesu atateswa, kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba, kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Usikie hapo kuna ujumbe mkubwa sana nitauongea. Ngoja kwanza tukiunganishe, alafu niweke hitimisho. Mataifa yote watahubiriwa kwa jina la Yesu habari ya toba, siyo ya mafuta, siyo ya maji, siyo ya chumvi, siyo ya keki ya upako, siyo ya mpaka vimetoka vitunguu vya upako, mpaka nyanya za upako ziko mtaani, pipi za upako, madaftari ya upako, maiki za upako, vitu yani mpaka simu za upako zipo, na vocha za upako, M-Pesa ya upako. Nasikia vituko sana leo. Kwa hapa mstari huu unasema ya kwamba na mataifa yote watahubiriwa kwa jina la Yesu habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia, anasema kuanza tangu Yerusalemu. Hiyo Yerusalemu tunaiona Matendo 1. Anasema mtakuwa mashahidi wangu kuanzia wapi? Yerusalemu. Matendo 1:8. Kwa ndivyo kinavyoungana. Umeona? Kwa hiyo kibiblia tunasema hivi, jinsi ya kusoma kitabu cha Matendo, unavisoma vyote pamoja na kitabu cha Luka. Na tunasema ili ukielewe vizuri kitabu cha Matendo lazima ukisome kwa kukioanisha na kitabu cha Luka. Kwa lugha nyingine, Matendo ya Mitume imeanzia kitabu cha Luka. Ni ujumbe mmoja, robo ya Agano Jipya. Niweke hitimisho kwa kukaza ujumbe wetu kwamba ujumbe mkuu wa Yesu kwenye vitabu hivi vyote viwili, ujumbe mkuu wa Yesu, yani kitu gani? Sasa tumesikia habari ya Paulo, habari ya Petro. Je, application kwetu sasa sisi tuna apply vipi hapo? Sisi kwetu inasema nini Biblia? Ni kweli tumesikia habari za Paulo, tumesikia habari za Petro, tumesikia jinsi kanisa lilivyoanza, tumesikia jinsi Bwana alivyotembea na watu hawa, tumesikia jinsi ambavyo alipaa, tumesikia vitu mbalimbali, hatuwezi kuvisema vyote. Sasa ujumbe kwetu ni nini? Ujumbe kwetu ni nini? Ujumbe kwetu ni kwamba watu wa mataifa yote hawatasamehewa dhambi zao bila sisi kuambia.
Hiyo tunadaiwa roho za watu, tunadaiwa roho za watu. Hawatasamehewa dhambi zao bila sisi kupeleka ujumbe kwao. Sisi ndio tuliobeba ujumbe huu, sisi ndio tulioachiwa ujumbe huu kwamba tupeleke habari ya toba. Watu hawatapokea toba, watu hawatapokea toba bila sisi kuwapelekea. Lazima tuwaendee sisi, tuwaambie watu makosa yao, tuwaambie watu dhambi zao. Hatutawapelekea habari za nyanya wala habari za biashara, hatutawapelekea habari za kilimo, tunawapelekea habari za toba. Tupeleke habari za toba. Huo ndio ujumbe umebebwa na vitabu hivi vya Injili. Ndio ujumbe umebebwa na kitabu cha Matendo, kitabu cha Luka na vingine vyote, jumla 66, kwamba ujumbe mkuu wa Biblia ni habari ya toba, kwamba tumeagizwa twende tuambie watu makosa yao, tuambie watu watubu dhambi zao. Na huwezi kumwendea mtu atubu dhambi kama wewe hujatubu, utashindwa. Kwa nini kanisa la leo ni dhaifu sana kwenye kupeleka habari ya toba? Kwa nini ni dhaifu sana? Kwa nini ni dhaifu sana? Ni kwa sababu watu wengi tulio nao hawana toba ndani, hawana toba ndani yao. Metonoia ndani haimo, metonoia ndani haimo, toba ya kweli ndani haimo. Toba ya kweli ikikosekana huwezi kwenda. Ili uende lazima uwe na toba ya kweli. Ndiyo maana agizo la kwenda kupeleka habari njema za Yesu sio agizo la mchungaji kwamba ndiye akutume uende, ni agizo la Yesu aliye ndani yako. Yeye ndiye atakayekwambia nenda, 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 nenda. Biblia inasema nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Sio mchungaji amenipa agizo, sio askofu amenipa agizo, ni Bwana ndiye ametuagiza, ni Bwana ndiye ametuagiza. Kwa hiyo twendeni, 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 tuambie mataifa yote habari ya toba, tuambie habari ya toba. Ndio ujumbe mkuu wa Biblia, ni toba, sio maji, ni toba, sio mafuta, ni toba, sio chumvi, ni toba, sio maombi ya nini, sio kitu kingine, ni toba.
Amen.
Hakuna ujumbe mwingine.
Tumaini, ndugu zangu, tulipate wapi tumaini la kweli? Tumaini, ndugu zangu, tulipate wapi tumaini la kweli? Katika nyakati hizi za mwisho, ili tuweze kufikia mwisho mwema. Katika nyakati hizi za mwisho, ili tuweze kufikia mwisho mwema. Pekee ndiye tumaini letu. Nyakati za mateso, nyakati za dhiki, Yesu pekee ndiye tumaini letu. Nyakati za majaribu, nyakati za huzuni, Yesu pekee ndiye tumaini letu. Bwana Yesu, yeye ni tumaini la kweli. Unangoja nini kumpokea Bwana Yesu? Yeye njia, kweli na uzima. Unangoja nini Yesu.